Waligani mtazamaji wa Wolves Sports Media, kama ndo mara ya kwanza unaingia katika chaneli hii, basi mimi nikuombe utumie japo sekunde chache tu kuweza kusubscribe ili usiweze kupitwa na taarifa yoyote ya kimichezo ambayo tutaweza kuitoa hapa. Bana, hapo juzi timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ilikuwa dimbani kuikabili timu ya taifa ya Morocco mchezo wa kundi F ambao ndio ulikuwa mchezo wa kwanza kuchezwa katika kundi hilo, na mpaka mwamuzi wa mchezo huu anapuliza kipenga cha mwisho, tayari timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ilikuwa imeshakumbana na kipigo cha mabao 3-0, na huku kukiwa na kadi nyekundu katika mchezo huu ambaye aliweza kuipata beki wa timu ya taifa ya Tanzania Novatus Dismas. Sasa wadau wengi wa soka na baadhi ya wachambuzi hapa nchini wamepeleka sana lawama zao kwa safu ya ulinzi ya timu ya taifa ya Tanzania, kuonekana ndio sababu kwa namna moja au nyingine timu ya taifa ya Tanzania kuweza kufungwa mabao mengi kama yale. Lakini tofauti na lawama ambazo safu ya ulinzi iliweza kupewa, lakini mabeki wa klabu ya Young Africans ambao walishiriki katika mchezo huo, namzungumzia Ibrahim Hamad Bacca pamoja na nahodha kikosi cha Young Africans Bakari Nondo Mwamnyeto, ndio wachezaji pekee kutokea nchini Tanzania waliotajwa kupiga pasi za usahihi na ambazo ziliweza kufika kwa wakati. Huku kwa upande wa timu ya taifa ya Morocco akitajwa wachezaji watatu ambao nao pia ndio wachezaji pekee walioweza kupiga pasi kwa usahihi. Lakini zaidi kwa upande wa beki wa klabu ya Young Africans Ibrahim Hamad Bacca, yeye amejitengenezea rekodi nzuri baada ya kuwa mmoja wa walinzi waliofanya clearance nyingi kwa timu ya taifa ya Tanzania katika mchezo ule. Takwimu za Ibrahim Hamad Bacca zipo kama ifuatavyo. Takwimu zinaonyesha kuwa Ibrahim Hamad Bacca katika mchezo dhidi ya Morocco aliweza kupiga jumla ya pasi 63 akifanya clearance 8, recoveries 8, head clearance 5, tackle attempted 5 pamoja na duels won 7. Hizo ndo takwimu za Ibrahim Hamad Bacca akionekana kufanya vizuri katika mchezo dhidi ya Morocco ambao timu ya taifa ya Tanzania iliweza kukumbana na kipigo cha mabao 3-0. Kwa hiyo tofauti na madhaifu ambayo yaliweza kuonekana katika safu ya ulinzi, lakini nahodha wa kikosi cha Young Africans pamoja na Ibrahim Hamad Bacca walionekana kuwa walinzi waliofanya vizuri katika mchezo ule. Bana, hii ni Wolves Sports Media, jina langu ni Florence Renatus, nikushukuru kwa muda huu. Kwa taarifa nyingine zaidi za kimichezo, basi mimi nikuombe tu usiache kusubscribe.